BW Media, stay informed. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi kutoka channel yetu ya BW Media. Nikukaribishe tena siku ya leo katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka channel yetu ya BW Media. Somo lililopita lilikuwa somo la 6 ambapo tuliona adui aliye ndani, tukamwona Akani na madhara aliyosababisha. Lakini leo tuko katika somo la 7 lenye kichwa cha somo uaminifu wa mwisho, ibada katika eneo la vita. Mpenzi mtazamaji, katika somo la juma hili tutaona namna ambavyo ibada inafanyika katikati ya mapambano. Watu wako katika hatari na kuelekea katika vita, lakini wanafanya ibada kwanza kabla ya kuelekea huko. Nikukaribisha katika somo la leo ambalo nimeungana na wachambuzi wa masuala haya ya imani, Injili pamoja na historia, akiwemo Baraka Mwambopo, Daktari Martin Madu pamoja na mwinjilisti Matthew Masaka. Hawa wote katika siku ya leo tutaungana katika kujadili somo hili la 7, uaminifu wa mwisho, ibada katika eneo la vita. BW Media, stay informed. Katika mitandao bado tunapata mwitikio mkubwa sana kutoka mataifa mbalimbali.
Naam, nazidi kubarikiwa na kufurahi kuona watu wakimtukuza Mungu kwa kile ambacho tunakifanya.
Ya, natambua pia hii siku za hivi karibuni wenzetu Tanzania walikumbana na changamoto kidogo. Kwa hiyo nikijaribu kuangalia komenti za ambazo nyingi zimetoka kwa wadau wa mataifa mengine.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ya, ukijaribu kuangalia nimepata komenti nyingi kutoka Kenya, kutoka Zambia, ya pamoja na Kongo.
Yeah, ni kweli. Tumeona Zambia ametokea pale.
Ya
Hii ni shukrani sana, hii ni shukrani sana.
labda kwa kuanza tu, labda ungeanza kwa komenti chache pia na mimi nitaendelea.
Asante, nashukuru sana kwa namna ambavyo mnaendelea kutoa komenti zenu. Na mimi bila kuwa na roho mbaya nitasoma yale ambayo mmeandika. Huyu anaitwa Frenki Mbunga Mbugua anasema thank you for the teaching, I'm blessed from Kitengela, Kenya. Asante sana ndugu Frank. Lakini pia tuna Justin huyu sasa ndo anayetokea Zambia. Justin anasema, Justin Siwale watching from Zambia. God bless you. Safi sana. Mungu akubariki. God bless you again Justin. Lakini pia wa mwisho huyu anasema anaitwa Mick. Tunabarikiwa sana kwa somo hili. Ni ndugu yako Karebu kutoka Congo, jimbo la Itiri Buna. Nawatakia baraka za Mungu. Asante sana. Tuende kwako huko wanasemaje?
Kuna huyu anaitwa Asnat Kwamboka, anasema anaitwa Asnat kutoka Nairobi. Mimi pia nawapenda sana watu wa Mungu, vile mnachangia na kufunza lesoni. Mnafunza mengi, Mungu awabariki.
Na mbarikiwe sana Asnati. Asante sana.
Lakini mwingine anaitwa Jordan Mandere, anasema his servants of the Most High, may the Almighty Father reward you abundantly for the good work.
Asante sana. Lakini huyu mwingine safi.
From Nairobi.
Huyu mwingine anaitwa Kinyua James. Napendezwa sana na vile mnavyofanya kazi ya Mungu. Mungu aendelee kuwabariki. Kutoka Meru Kalacheni Tigania East.
Kuna mwingine hapa anaitwa Adi Jikilenge, anasema nimewafuatilia vizuri na kuwafurahia mafundisho. Mungu wetu awabariki na awaongoze kwa vyote. Asante. Ni Adiji, anatoka DRC Bukavu huyu.
Asante sana kutoka DRC Bukavu. Lakini pia tuna ndugu yetu anaitwa Edwin kutoka Nairobi. Anasema anafurahi kwa uchambuzi wenu. Mungu awabariki sana. Asante Edwin.
Kutoka Kongo Lubumbashi anaitwa Maseka, anasema Mungu mbarikiwe sana. Huyu anasema anatoka Lubumbashi, anasema mubarikiwe sana, tunawafuata 5 juu ya 5. Betheli Maseka kutoka DRC Lubumbashi.
Asante sana Viseli, nimeipenda hiyo 5 juu ya 5. Mungu akubariki sana. Lakini pia
Mwingine huyu hajasema anatoka wapi, lakini anaitwa Justin Joseph Siwale, anasema the story of Joshua is not just to the children of Israel, but to all the entire generation.
Safi kabisa. Ni kweli sio tu kwa ajili ya Waisraeli, lakini pia hata sisi wa Tanzania tunaguswa kutoka kwenye historia ya Joseph. Lakini pia anamalizia nyingine anasema congratulations guys, keeping shining in the Christ for the lesson. I'm from Kenya. Anaitwa Grace Kalonzo. Shukrani Grace Kalonzo.
Naam, mpenzi mtazamaji, hatutaweza kuzimaliza komenti zote Bwana Baraka Mwamboko, maana watazamaji wetu wana mwitikio mkubwa, lakini nikwambie tu mpenzi mtazamaji, kama hatujaisoma leo tutaisoma wakati mwingine.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Yes.
Usiache kushare, kulike, kucomment na kueleza namna yoyote ambayo unaweza kupata mrejesho. Pia tunaweza tukapata kufahamu kutoka kwenu, lakini pia tuna WhatsApp group letu ambalo linki tumeiweka, unaweza pia kujiunga huko, pia tukaendelea kupata mrejesho kutoka kwako.
Ndio. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kutuangalia, lakini pia tumkaribishe kwa namna leo tulivyochambua upya hii story nzuri kabisa ya Joshua na jinsi Mungu ambavyo ametenda na atakavyokutendea. Kaa nasi tusikilize. Asante sana.
Naam, ubarikiwe sana mpenzi mtazamaji, endelea kubaki nasi. Hii ni BW Media.
Stay informed.
BW Media, stay informed. Mtazamaji, somo la juma hili ni somo la 7, ibada kwenye eneo la vita. Tutaona mambo mengi mpenzi mtazamaji katika somo hili. Namna gani ambapo watu wanafanya ibada kwanza katika eneo la vita na ibada hiyo iliwasaidia nini? Somo hili ni somo zuri sana mpenzi mtazamaji, nikukaribisha katika somo la leo.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunasema asante kwa wasaa mwingine mzuri uliotukirimia uzima wa kuweza kujifunza neno lako. Tutakapokuwa tukiangazia mada hii, Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi, akawe pamoja na jopo hili lote, akawe pamoja na mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Kwa yale yote tutakayoyagusia, Roho akaendelee kufafanua kwa ndani zaidi hata ya haya. Tunakualika sasa, dumu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Yes, naam, asante sana na tusikilize fungu la kukalili. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mathayo 6 mstari wa 33. Mtarudia. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Mathayo 6 mstari wa 33.
Naam, baada ya ombi hilo mpenzi mtazamaji, tuko sasa katika hali sawa ya kuendelea katika somo hili la 7. Mzee Masaka, tuko katika somo la 7 ambalo kimsingi linatafakarisha kidogo. Tunaona kwamba ibada inafanyika katikati ya vita, sio swala ambalo wengi wanakumbuka. Ni kukaribisha katika somo la juma hili, utuongoze kidogo, tunajifunza mambo gani kwa ufupi katika somo la juma hili?
Ni kweli. Nashukuru sana. Somo la Jumanne ni somo la pekee sana. Ni somo la saba kwenye kitabu cha Yoshua, na ni somo ambalo linatufundisha utii wa kiwango cha juu kabisa. Utii wa kiwango cha juu kabisa ni ibada. Ibada ni utii wa kiwango cha juu kabisa. Tena ibada ilifanyika katika eneo la vita. Hii inatufundisha namna ambavyo tunapaswa kumtii Mungu wakati wote na kufanya ibada wakati wote. Wakati wa furaha tufanye ibada kumshukuru Mungu, lakini pia wakati wa changamoto kama hii ya vita tufanye ibada pia kumshukuru Mungu na kuomba nguvu na uweza, maana vita ni vya Bwana na yeye ni Bwana wa vita. Somo hili linatufundisha namna ya ibada ya kweli inapaswa kufanywa katika nyakati zote. Na hapa tunaona namna ambavyo taifa la Israeli kiongozwa na kiongozi Yoshua, namna ambavyo walifanya ibada katika eneo la vita. Si jambo rahisi, maana vita ni vita, ni mahali ambapo pana tafulani, mahali ambapo hapana usalama, hapana amani. Lakini Yoshua akiongozwa na Mungu kwamba walipaswa kufanya ibada wana wa Israeli katikati ya mapigano, walipaswa kufanya ibada na kumsihi Mungu na kumuomba na kumshukuru ili aweze kuwaongoza katika ushindi wa pekee katika vita hii. Katika somo hili inatufundisha namna ambavyo wakati fulani tunapitia magumu, changamoto, magonjwa na taabu, na mara nyingi tunajaribia tusifanye ibada, lakini tunatia moyo kwamba hata katika changamoto kama hizo ndipo mahali sahihi sasa pa kufanya ibada kwenye nyakati ambazo ni ngumu. Hii inanitafakarisha kipindi kile cha gonjwa la corona. Baadhi ya viongozi wa dini ya makanisa mbalimbali na misikiti walizuia watu wasiende katika ibada, lakini tukatiwa na moyo na kiongozi wa nchi hii ambaye sasa hivi ni hayati, atutia moyo kwamba kimbilio letu kwenye kipindi kigumu cha corona ni ibada, na kwenye ibada ndipo tunamsihi Mungu aweze kutuepusha na majanga mbalimbali. Kwa hiyo tunajifunza kitu cha msingi sana katika ibada, na tunapozungumzia ibada tunamaanisha utii. Yaani utii, pasipo utii hakuna ibada. Ibada ya kweli inaambatana na utii, na si utii tu, ni utii kwa Mungu wa kweli, muumbaji wa mbingu na nchi. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 12 na aya ya 13 natuambia kwamba hii ndio jumla maneno yote mlichokusikiwa, mche Mungu nawe ushike amri zake. Kwa hiyo kumcha Mungu yani ibada kunaambatana na utii. Lakini pia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15, wakati ambapo Sauli alikwenda kupigana vita na Waamaleki, Bwana alimwambia kwamba unapaswa kuangamiza kila kitu, lakini alibakisha baadhi ya wanyama walionona, lakini pia alimbakisha mfalme wa Amaleki Agagi, akamwacha hai. Na nabii Samueli au mwonaji Samueli alipomuuliza kwa nini mmeacha vitu hivyo hai, alionyesha kwamba nimeacha hivi vitu hai kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka, yani wale ng'ombe walionona na sadaka zile amtolee Mungu dhabihu. Lakini akamuuliza huyu mwonaji Samueli, akamuuliza huyu mfalme Sauli kwamba kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Hii ni aya ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 na ile aya ya 22, nitanukuu, nasema hivi: naye Samueli akasema, je, Bwana hupendezwa na sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta beberu. Kwa hiyo utii ni jambo la msingi sana. Tunapozungumzia ibada, huwezi kutenganisha ibada na utii. Na ndio maana ile fungu la kukariri nasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na yote mtazidishiwa. Inamaanisha nini? Mungu kwanza, mengine baadaye. Kwa hiyo tunapomtanguliza Mungu katika kila jambo, tuna hakika ushindi, tuna hakika kuwa na furaha, na hakika pia kuwa na amani. Kwa hiyo nikutie moyo mfuatiliaji wa vipindi vya kujifunza Biblia kwamba tunapaswa kuonyesha utii wa kiwango cha juu, kuonyesha ibada katika changamoto na kuonyesha utii katika kila hatua. Jambo lote lisitutenganishe na swala la ibada na kumcha Mungu. Na kwa kila jambo tumfanye Mungu kuwa wa kwanza kwa kila hatua, ndipo tunatazamia ushindi, furaha, mafanikio na amani tele. Asante.
Mpenzi mtazamaji, ni mshukuru Mzee Masaka namna ambavyo ametupitisha katika somo hili ambalo linahimiza zaidi utii hata katika nyakati za hatari. Daktari Madu, nakuona bado una jambo fulani unataka kuzungumza. Karibu.
Naam, asante sana. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Nitakueleza kwa ufupi tu fungu hili ni kwa namna gani lina fit katika somo hili na nini hasa tujifunze katika hili. Bali hiyo bali inakuja mara baada ya kwamba msihangaike, kumbe kuna masumbuko ya ulimwengu huu. Masumbuko ya ulimwengu huu yote hayo yawekwe kando, ije sasa bali utafuteni kwanza ufalme wake. Utafuteni kwanza. Vitu vya kwanza siku zote lazima viwe vya kwanza. Anaposema utafuteni kwanza, sio tu muda bali pia kipaumbele, vitu vya juu kabisa, umakini wako wa kwanza uwe ni ufalme wake. Na anaposema ufalme wake, inamaanisha inaturudisha katika sala ile kuu, Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe juu na hata mbinguni. Kumbe hata katika ulimwengu huu maisha ya kila siku ni ufalme wa Mungu, na azma iliyo kubwa ni kueneza ufalme huu wa Mungu. Na jambo la lingine hapo, na haki yake. Haki yake sasa ndiyo namna mzima, mwenendo mzima wa maisha ya kimbingu. Dunia ina haki zake, lakini haki yake itabaki milele. Wakati dunia inasema haki ni uhuru binafsi pasina kuingiliwa matakwa, lakini haki ya Mungu inaelekeza kwa wazi kabisa kwamba ni yeye peke yake. Anapozungumzia hayo yote mtazidishiwa. Kuna mitazamo tofauti hapa. Wakati ulimwengu inatuambia kwamba mahitaji ya msingi, chakula, mavazi, tuyatafute kwanza hayo, maradhi, kisha tukishayapata ndio tutenge muda wa kuwa na Mungu. Mungu anasema tutakapopata kwanza yeye, tutakapopata ufalme wake, hayo mengine yote, yani hiyo vitu vya msingi ni vya ziada kwake yeye. Sasa utii kwa kiwango cha juu kabisa. Agano, Pasaka, madhabahu. Kwa vitu hivi vitatu unakutana na ibada hapo katikati, ndipo unakutana na utii wa kiwango cha juu kabisa. Asante.
Naam, ni shukuru kwa ufafanuzi huo wa hili fungu letu ambalo linaongoza mjadala wa siku ya leo. Baraka Mwambopo, naona Mungu amekuwa ni Mungu wa maagano na mara zote amekuwa akitimiza maagano yake.
Yes.
Ukisoma katika kitabu cha Yoshua 5 mstari wa kwanza mpaka 7 pale kuna jambo tunalijua, lakini Biblia inasema kabla ya vita Yoshua aliwatahiri wana wa Israeli.
Kwa macho ya kibinadamu hawa watu wanaelekea kwenye vita. Tuna imani kwamba katika vita mnahitaji muwe timamu kimwili katika nyanja zote. Sasa tunamuona Yoshua anawatairi hawa na ni nguvu kazi, ni vijana hawa. Kwa nini Mungu aliagiza ifanyike hivi?
Asante sana kwa swali zuri, na ni swali ambalo tunatakiwa tulidadavue kwa undani ili kila mtazamaji anayeliangalia ajue kuna siri gani kati ya kutahiriwa na wana wa Israeli, lakini pia tuhusishe na mambo ya kibiolojia imekaaje. Kwa leo tutaanza kuongelea sasa kwa nini waliambiwa watahiriwe kwanza kabla hawajaingia vitani au kuutwaa mji. Kumbuka katika ile Mwanzo 17 mstari wa 10 na wa 11, Mungu alikuwa anaongea na rafiki yake huyu wa muhimu sana wakati anafanya naye agano. Aliongea naye kuhusu agano lake litakuwa agano la watoto wake wa kiume kutahiriwa. Ile Mwanzo 17 mstari wa 10 na 11 anasema hivyo ndilo agano langu mtakaloshika kati yangu mimi nanyi na uzao wako baada yako. Kila mwanaume kwenu atatahiriwa, mtamtahiri govi la mwili wenu, naye itakuwa ishara ya agano kati yangu mimi na ninyi. Huyu ni Mungu alikuwa anafanya ili agano. Lakini pia kuishia hapo na 17:14 na yeye akaelezea kwamba na mtu asiyetahiriwa huyo atakatiliwa mbali na watu wake, ameivunja agano langu. Nakumbuka hapa mwanzoni kabisa tunazungumzia Abrahamu na uzao wake. Yaani hapa tunaposoma Mwanzo 17 ni historia ya Abrahamu alipokuwa anaingia agano na nani? Na Mungu. Kumbe kutahiriwa ni kati ya maagano ya mwanzo kabisa ya nani? Ya Mungu. Sasa utasema walikuwa wanatahiriwaje kama hoja? Hoja ya kwanza ilikuwa ni kwamba mtoto akizaliwa anatakiwa atahiriwe. Kutahiriwa, kumbuka, ni ishara kwamba wewe una agano na nani? Na Mungu. Na hiyo hoja unaipata kwenye nini? Kwenye fungu ambalo ni dogo tu, naomba nilisome ili tujue maana kwa nini Mungu alitaka watu watahiriwe na kwa nini mtoto atahiriwe na angetahiriwa lini. Fungu katika Mwanzo 17 hii mstari wa 12 inasema mtoto wa kiume atatahiriwa katika siku ya 8 tangu azaliwe. Kila mtoto wa kiume katika vizazi vyangu aliyezaliwa nyumbani mwenu na aliyenunuliwa kwa fedha. Cha msingi amezaliwa kwako au umemnunua kama mtumwa, lazima afanyaje? Atahiriwe. Siku ya ngapi? Ya 8. Utasema mbona mtoto ni mdogo sana, sasa anatahiriwaje siku ya 8? Kibiolojia ni kwamba siku ya 8 damu ya mtoto inakuwa imekomaa vitamini K. Maana yake inaweza ikaganda. Kabla ya hapo damu inakuwa haijakomaa vitamini K, inaweza ikatoka nyingi na mtoto akafanyaje? Akafa kwa floating tu ya damu. Kwa hiyo sasa Mungu kumbe ni mbiolojia wa kwanza, anakuja na principle, muumbaji anajua formula yake aliyofanya kwenye uumbaji kwamba kama vitamini K siku ya 8 inakuwa imekomaa, kwa mtoto akitahiriwa siku ya 8 kwake sio tabu. Ikabidi nipitie kwa Ellen G. White kidogo aseme kuhusu siku ya 8. Na yeye amesema Ellen G. White katika kitabu chake cha Patriarchs and Prophets ukurasa 370 anasema Mungu kwa amri ya tohara ya siku ya 8 alionyesha hekima yake isiyo ya kifani hata katika mambo madogo. Mpango wake ni mkamilifu na wenye kusudi la afya na utakatifu. Huyu Ellen G. White ambaye ni nabii wetu, naye anaonyesha kwamba siku ya 8 it was the perfect day, siku sahihi kabisa. Sasa tuje kwenye hoja yetu. Kwa nini sasa tunaenda kutoa mji? Nakumbuka ni katikati inaoneka kuna mashutumu ya vita inakuja. Kwa nini Yoshua anaamua kutairi vijana wote? Nakumbuka anasema watailiwe vijana ambao wana umri wa nini? Wa vita. Sasa mmesikia hilo neno kwamba hao wanaotakiwa kutailiwa ni watailiwe wenye umri wa nini? Wa vita. Umri wa vita ni miaka mingapi? Kulingana na mambo ya kiroho. Je, umri wa vita ni miaka 18, ni miaka 30 au ni miaka 45? Lakini Mungu anasema vijana wote ambao wamefikisha umri wa kwenda wapi? Vitani, wafanyaje? Watailiwe. Na kuna fungu ambalo linatuambia kwamba kwa nini vijana watailiwe wakifikisha miaka hiyo. Naomba nilisome hili fungu ili basi ndugu mtazamaji akilijua na yeye ajue. Haya, Hesabu 26 mstari wa 2 inasema, Hesabu ya jamii yako ya wana wa Israeli wenye umri wa miaka 20 na zaidi kwa Bwana aliyemwamuru. Hapa sensa, ikianza sensa tunaanza miaka mingapi? 20. Je, hawa miaka 20 wanatakiwa kwenda vitani? Hesabu 1, 2 mpaka 3 ndio inasema hesabu jumla ya jamii yote ya wana wa Israeli, kila mwanaume mmoja mmoja kwa majina yao, kila mwenye umri wa miaka 20 na zaidi, wote wanaweza kwenda vitani. Aha, kumbe Yoshua anavyoambiwa wataili vijana ambao wanaenda vitani, wenye umri wa vitani, kumbe ni aliyekomaa kibiblia anaanza miaka mingapi? 20. Lakini sisi kidunia tunaanza miaka 10 na ngapi? 18. Tumeshusha 2. Lakini umri wa vita ni miaka mingapi? 20. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa na mikakati mikubwa kwenye hili jambo. Lakini kumbukeni, Mungu chochote anachokifanya anawakumbusha. Tumesoma Mwanzo 17 lilikuwa ni agano. Hapa Mungu anawakumbusha wana wa Israeli kwamba agano langu lipo pale pale. Ili sasa muutwae mji lazima muende mmefanyaje? Mmetakaswa. Utakaso wa zamani ulikuwa utakaso wa kufanyaje? Wa kutailiwa. Na ukitailiwa unaaminisha jamii kwamba mimi ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Mimi namwamini Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Hiyo ndio ilikuwa ishara ya kuonesha wewe ni mtu wa nani? Wa Mungu, na huyu ambaye hajatailiwa mwenye govi ni mtu wa mataifa. Asante kwa sasa.
Naam, nishukuru kwa uchambuzi makini sana. Nimejifunza jambo hapa bwana. Kumbe hivi vitu vilikuwa kabisa vimeelezewa vizuri. Hadi umri wa vita unajulikana. Daktari Madu, naona bado una jambo fulani unataka kuongeza.
Naam.
Tunaona kwamba Mungu alitaka wana wa Israeli wakumbuke kuwa nguvu yao haiko katika silaha za kawaida. Nadhani ndio maana tohara pia ilifanyika.
Ndio.
Na tohara kimsingi ilikuwa ni ishara ya uhusiano wao na Mungu. Sasa hayo mambo tunaona yalifanyika zamani. Unadhani kanuni hii iliyotumika inatuhusu pia katika miaka yetu ya leo?
Sana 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 inatuhusu sana. Kumbuka tunazungumzia agano, na agano lazima damu iweze kuhusishwa. Kwa kipindi kile ilikuwa tohara. Lipo agano ambalo mimi na wewe, ambalo vizazi vijavyo, ambalo baada ya kizazi kile cha tohara tunaweza kuhusishwa nalo. Agano hilo halipo pengine, ni katika kitabu cha Waebrania 10 fungu la 6 mpaka la 9. Mimi nitakusomea fungu la 9 peke yake. Agano hilo utalikuta. Kulingana na muda, inaeleza tu kwamba aliondoa, huyu ndiye Yesu Kristo sasa, aliondoa lile agano la kwanza ambalo ndilo walilofanya wana wa Israeli kwa tohara na kuweka agano jipya ambalo ni la pili kwa damu yake pale msalabani. Kwa hiyo agano lina nafasi ya msingi kabisa katika mahusiano ya Mungu na watu wake. Jambo la pekee pia kwa habari hii ya agano ni kwamba vita hushindwa au vita inashindwa hata kabla ya kwenda vitani. Kumbuka wanatahiliwa kisha wanakwenda kuuteka Yeriko. Hiyo ni Yoshua 5, kabla hata ya kwenda vitani. Kwa hiyo agano katika machangamoto ya maisha haya, iwe ni katika jamii, katika kiafya, kiuchumi, kitu chochote kile, endapo utaweka vizuri agano lako wewe na Mungu wako, hata kabla ya kwenda vitani, katikati ya vita inapopamba moto, hautokuwa dhaifu, bali utakuwa tayari umeshinda. Hawakuwa dhaifu kwa kuwa walitahiriwa, bali walikuwa mahodari, kwani agano thabiti la jemedali wa vita waliweza kuliweka. Na jambo la mwisho ambalo natamani nikudokezee tu ni kwamba kipimo thabiti cha uaminifu kati ya Mungu na watu wake ni agano. Tunajivunia Kristo, agano lililofanyika thabiti. Kwa kafara hiyo tunaungamanishwa sisi na Mungu wetu. Kwa hiyo katika vita, katikati ya mapambano, hebu kumbuka damu ambayo iliwekwa, ambayo ni ya Yesu Kristo, na uabudu na utoe uaminifu, utii wako wa mwisho, uone namna ambavyo utaweza kushinda. Asante.
Naam, nishukuru kwa namna ambavyo tumeendelea kujadili hususan masuala ya agano. Elda Masaka, kuna swala la Pasaka. Tunaambiwa kwamba ni kumbukumbu ya ukombozi, hususan ukisoma katika kitabu cha Yoshua 5 fungu la 10 mpaka 12. Sasa tunaona Yoshua anasherehekea Pasaka wakati wa maandalizi ya vita. Je, hii ina maana gani kwa imani yetu? Maana sasa yuko katika uwanja kabisa, yani anajipanga vizuri. Tunategemea aanze kupanga vizuri silaha, lakini tunaona Yeye yuko katika maandalizi na anafanya Pasaka pale. Katika imani yetu leo tunajifunza nini?
Naomba nisome hili fungu kwanza la Yoshua 5 aya 10, ndipo nijibu hilo swali. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgal, na wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni katika nchi tambarare ya Yeriko, na wakala katika mazao ya nchi siku ya pili na ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo. Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hawa wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Kwanza, Pasaka ilikuwa sikukuu muhimu sana kwa taifa la Israeli. Ni sikukuu ambayo inawakumbusha ukombozi wao kutoka nchi ya Misri. Maana Mungu aliwakomboa kutoka katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, mkono ulionyoshwa, baada ya kuipiga Misri kwa mapigo 10. Na ile pigo la mwisho ndio lilihusishwa na sikukuu ya Pasaka. Pigo hili lilihusisha kuchinja kondoo katika kila familia kulingana na wingi wa watu. Kondoo ile aliyechinjwa alipaswa aliwe usiku ule wa tarehe 14 na aishe. Kama watu wa familia ni wachache, basi wataungana na familia watu wengine ili yule kondoo atumike kwa siku ile na aishe. Na huyu kondoo alipokuwa anachinjwa siku ya 14 ya mwezi ule wa kwanza wa Kiisraeli ambao wanaitwa mwezi wa Abibu, kwetu sisi kwa sasa ni mwishoni mwa Machi au mwanzoni mwa mwezi Aprili. Na walifanya hivyo, ile damu ya yule kondoo aliyechinjwa ilipaswa kupakwa katika miimo ya milango na vizingiti, kwa maana ile felemu ya mlango, ili malaika mwenye kuangamiza usiku ile alipopita kuangamiza wale wa kwanza wa Misri, anapoona mlango wenye alama ya damu kwenye felemu yake, basi anaruka na haleti maangamizi. Na hii ilikuwa ni siku ya pekee sana kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo walipofanya Pasaka katika ile nchi ya Kanaani katikati ya vita, ilionyesha utii wao kwa Mungu, kwa yale maagano ambayo Mungu aliyafanya na Waisraeli, na iliwakumbusha namna ambavyo Mungu ana nguvu, namna alivyowakomboa kutoka katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, kutoka katika utumwa mzito sana wa Misri. Kwa siku ya Pasaka pia nasi inatukumbusha jambo la msingi sana ambalo kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 aya ile ya 24 inazungumzia habari ya Pasaka ambayo Bwana mwenyewe alifanya na wanafunzi wake kabla ya kifo chake, na aliitwaa mkate usiotiwa chachu, akaumega Yesu, akaubariki, akawapa wanafunzi, akawaambia kuleni, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Lakini akatwaa divai ambayo pia ni mzao wa mzabibu, akawapa, akawaambia nyweni hii, maana ni damu yangu. Mkate na divai katika sikukuu ya Pasaka au meza ya Bwana inawakilisha kifo cha Yesu. Yaani mkate ni kielelezo cha mwili wa Yesu, sio mwili halisi wa Yesu, ila ni kielelezo cha mwili wake, na ile divai pia ni kielelezo cha damu yake. Kwa hiyo inatukumbusha ukombozi wa Yesu pale msalabani, kwamba alikufa kwa ajili yetu na kafara yake pale msalabani kwa ajili ya wokovu wa kila mwanadamu aliyepo katika dunia hii. Kwa inatukumbusha namna ambavyo tukimwamini Yesu kupitia damu yake kwa imani tunaokolewa. Ni siku ya pekee sana ambayo inatukumbusha maisha yetu katika ulimwengu kwamba tunasafiri, na hivyo tunaadhimisha Pasaka hii inatuambia kwamba katika swala zima la kutii tunafanya agano upya na Mungu wetu kwa kutumia ile Pasaka au meza ya Bwana. Tunafanya agano upya na Mungu wetu na tunajiweka sawa kwa ajili ya safari hii ya kiroho. Kwa kufanya Pasaka katika nchi ya Kanaani kwa Wanaisraeli katikati ya vita iliwakumbusha habari ya maagano ambayo Mungu aliyafanya na Wanaisraeli. Kwa kuonyesha utiwa kwa agano hili la Pasaka, inaonyesha kwamba wanaambatana na Bwana na Bwana atakuwa nao katika vita na watapata ushindi. Kwa tunajifunza namna ambavyo tunapaswa kuonyesha utii wetu kwa Mungu na kuonyesha unyenyekevu kwa kufanya huduma hii ya meza ya Bwana wa Pasaka ambayo inatukumbusha ukombozi wetu. Kwa hiyo ni siku makini na muhimu katika maisha yetu ya kiroho. Asante.
Naam, ni shukuru kwa uchambuzi huo kuhusiana na Pasaka. Tunaona Pasaka sasa hapa inakuwa ni ibada ya matumaini.
Naona Mwinjilisti Baraka Mwambopo, kama una jambo fulani unatamani kuzungumza hapa, nikukaribishe.
Naam, asante sana. Asante sana kwa kunikaribisha. Nilikuwa na tafakari ulingano sasa kati ya Pasaka ya kwanza na Pasaka hii. Kumbuka ile Pasaka ya kwanza ilikuwa na mambo kadhaa ambayo yameambatana nayo kwenye Pasaka yao. Moja, walikuwa wameshatoka jangwani miaka 40. Pili, wamefanywa tohara ile Yoshua 5. Tatu, Pasaka walikuwa wanasherehekea ukombozi kwa utii wa Mungu. Na la mwisho, kabla ya kuishambulia Yeriko walikuwa wanaanza mwanzo mpya. Ndio maana siku hiyo tunakumbuka maana ilikafanyaje? Ikakoma siku ya pili baada ya kukula mazao ya nchi. Lakini kwa sasa bado tunasherehekea Pasaka. Sasa tunasherehekea Pasaka ambayo maana hatuna. Je, sisi tumetoka jangwani? Je, sisi tunaikimbilia Yeriko ipi? Nikapata ulinganishi mfupi kwamba Pasaka ile ya kwanza, ndugu msikilizaji, ilikuwa ni damu ya mwana kondoo, kwamba atachinjwa kulingana na kama baba mwinjilisti alivyosema, kulingana na idadi yao. Lakini sasa kuna damu ya ukombozi ya Yesu Kristo ambaye alikufa pale msalabani. Ile ya kwanza ilikuwa ni ya tohara, Pasaka ya tohara, kwamba waliotahiriwa ndo wamekiri kwamba wanamwamini Mungu. Kwa sasa kuna ubatizo, tunaobatizwa tunakiri kwenye imani na ukombozi wa Yesu Kristo. Kwa bado mambo yanaendelea, lakini pia utakumbuka ya kwanza ilikuwa kwenye kula mazao ya nchi. Lakini saa hizi sisi tumeambiwa tulihifadhi neno la Mungu katika vichwa vyetu. Ndio neno ambalo tunalila. Ndio maana Yesu akasema mtu hatoishi kwa mkate tu bali kwa kumbe sisi chakula chetu kipya ni nini? Ni neno. Lakini pia utakuja kumalizia kwamba kwenye hii Pasaka yalikuwa ni maandalizi ya vita. Wanaenda kuichukua Yeriko. Alafu kumbuka saa hizi tupo kwenye vita, tunaenda kuitaa pia tini nini? Yeriko mpya, ambao anasema kinyonge hakitafanyaje? Hakitaingia. Aha, kumbe ni watu wenye nguvu ya kivita ndio wanaenda kuitwaa. Kumbe Pasaka tunavyokula sasa bado inatukumbusha tupo duniani ambao ni dunia ya utumwa, tunaenda mbinguni. La pili, kuna vita ambayo tunaendelea nayo, vita ya kiroho ambayo tunatakiwa tushinde ili tuitwae Yeriko mpya. Lakini la tatu ni kwamba badala ya kula vitu vya nchi hii, sisi tunakula neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo unapoenda kula Pasaka, zingatia kwamba ule ni mwili sasa Yesu Kristo, ambapo unasafisha kukutoa utu wako wa kale, unavyokuleta kwenye utu upya ni huu sasa wa kuitwa Yeriko mpya. Asante.
Unatupotezea muda, simama kwenye kamera hapo basi.
Vijana kwa Gen Z kama tunajitahidi kusikia haraka haraka.
Okay. Tayari? Haya. Naam, nishukuru kwa namna ambavyo pia tumeangazia swala hili la Pasaka, na nishukuru pia mchambuzi Mwambopo namna ambavyo umeelezea ulinganifu sasa wa Pasaka ile ya zamani na uhusiano sasa na ile kafara ya Yesu Kristo aliyotoa. Twende sasa katika aya ya Yoshua 8 fungu la 30 mpaka 35.
Naam.
Daktari Maduhu,
Naam.
pale sasa tunaona kwamba awali tulikuwa tukizungumza kabla ya vita. Sasa tunaona hapa ni baada ya vita. Tunamuona Yoshua anaweka madhabahu baada ya ushindi. Kwa nini ibada ilikuwa muhimu zaidi baada ya vita? Kwa sababu mimi nilitegemea kwa hali ya kawaida, mpenzi mtazamaji, ukishinda vita ni muda wa shangwe, kufurahi. Wa sasa hivi vijana wangesema kula bata, yaani kufurahia vitu vyote, lakini tunaona Yoshua yeye anafanya madhabahu. Hii tunajifunza nini, Daktari Maduhu?
Naam, asante. Madhabahu kwanza ni alama ya kudai ahadi za Mungu moja, alafu pili ya kushukuru na kushangilia kutimizwa kwa ahadi za Mungu. Hayo mambo mawili ndiyo yanafanya madhabahu. Kwa hiyo mara baada ya kwamba walidai wakaenda vitani, mara baada ya kuingia agano, sasa wameshinda, wanakuja sasa kudhihirisha kutimizwa kwa ahadi ile, na ndio maana wanasimamisha madhabahu. Na ukiangalia vilisimamishwa katika vilima viwili pale, kuna Gerizim na kuna Ebali, katika vilele hivyo vya milima. Gerizim ilikuwa ni kwa kuwabarikia wana wa Israeli, lakini pale Ebali ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa laana iwapo watakwenda kinyume, watakwenda nje ya agano na utii. Madhabahu inaweza kuleta baraka, lakini madhabahu inaweza kuleta laana. Vyote hivi viwili huenda na madhabahu. Sasa tuitoe kule, tuilete katika maisha yetu hivi leo. Ni kwa namna gani? Madhabahu yapo kuu ya aina mbili. Kuna madhabahu yanayoshikika na yanayoonekana kwa macho kama ambavyo walifanya wana wa Israeli, na kuna madhabahu isiyoshikika, vitu visivyoonekana, lakini vinadai na vinatimizwa ahadi. Madhabahu nitazungumzia zisizoonekana ambazo wengi sana wetu leo tunazitengeneza. Kitu chochote kile ambacho unakipatia utii, unakishangilia na unakifurahia na unashukuru mara baada ya kuweza kukipata, hiyo ni madhabahu yako. Watu wengi leo tumetengeneza madhabahu nyingi sana. Tuna madhabahu ya simu, wengine wetu tuna madhabahu ya fedha, wengine wetu tuna madhabahu katika mimbali sehemu tofauti tofauti. Vyote hivyo vinaweza vikawa madhabahu. Kwa hiyo tuwe makini sana, tutambue kwamba madhabahu huja na laana, huja na baraka. Mahali ambapo itatumika vizuri itaweza kuleta baraka, itakapotumika vibaya itaweza kuleta laana. Jambo la pekee ambalo tujifunze katika upande huu wa madhabahu ya kuanza upya ni kumfanya Yesu ndiyo awe madhabahu wako. Utakutana na madhabahu mengi, utasikia wainjilisti, wahubiri wengi sana wa dini za Kikristo, utasema madhabahu hii, Mungu wa madhabahu hii, au madhabahu hii inatajirisha, madhabahu hii inafanya nini? Kudai na kutimizwa kwa ahadi vinapatikana katika madhabahu. Kwa hiyo angalia ni madhabahu ipi unayoiendea. Ikiwa ni nje ya Kristo peke yake, kumbuka upande wa pili itakuwa ni laana, lakini inapokuwa katika Kristo itakuwa ni baraka tele. Jenga madhabahu yako na Kristo na si kitu kingine. Asante.
Na mpenzi mtazamaji, tunaona namna ambavyo kumbe madhabahu inaweza ikawa ya namna yoyote katika maisha yetu leo. Baraka Mwambopo, tunajifunza kwamba Yoshua alitambua bila Mungu ushindi wa kijeshi hauna maana yoyote. Natambua wewe ni kijana. Kupitia funzo hili la Yoshua na namna ambavyo baada ya kushinda vita anaonekana anashukuru kwa kutoa madhabahu, tunajifunza nini ukiwa kama kijana katika maisha yetu leo?
Yes. Asante sana kwa swali zuri. Tukumbuke madhabahu yako ilipo ndipo laana au baraka utapozipatia. Ndio maana watu wengi husema ni vyema kila mmoja akawa na madhabahu yake. Ila sisi Wakristo tunasisitiza jenga madhabahu yako ambayo ina muunganiko wa moja kwa moja na Yesu Kristo. Usio na madhabahu zingine. Kwa sababu ukitaka kufanikiwa, whether unataka au hautaki, lazima uwe na madhabahu. Yaani madhabahu siku zote inasimama kama muunganiko kati ya anayeamini na anachokiamini. Kwa kama unamwamini shetani, lazima ujenge madhabahu ya nani? Ya shetani. Sehemu utotolea kafara, sehemu utotoa sadaka zako. Kama unamwamini Mungu, lazima ujenge madhabahu ya nani? Ya Mungu, sehemu ambayo utatolea sadaka. Ndio madhabahu ilivyo. Lakini pia nilipitia kidogo kwenye kitabu cha Ellen G. White, kile kitabu pendwa ambacho mimi huwa nakipenda cha Patriarch and Perfect Prophets, ukurasa wa 500, alisema madhabahu kama mlima Ebali ilikuwa kielelezo cha upya wa agano kati ya Mungu na watu wake. Hapa walikumbushwa kuwa ushindi wao utategemea utii wao kwa sheria ya nani? Ya Mungu. Kumbukeni hapa hawa watu wanajenga madhabahu wametoka kwenye visanga viwili. Natumia neno visanga kwenye taabu mbili au shida mbili. Shida ya kwanza ni Akani. Akani alifanya fujo ambayo ilipelekea wakapoteza watu. Shida ya pili, Mungu alipowatakasa wakasema sasa muende, wakatumia ile principle ya Yesu ya kuataki mji wa nini? Wa Ai. Wakashinda. Waliposhinda lazima warudishe Shukrani. Sasa shukrani hazirudishwi uwanjani au kwenye uwanda wa nini? Wa Yeriko kwamba waliolia Pasaka. Lazima ijengwe madhabahu, sehemu ya kukutana na Mungu wao. Kwa hiyo sisi kama vijana sasa tunaokuwa hatutakiwi sasa kwenda kutafuta mawe. Haleluya. Hamna haja ya kwenda kutafuta mawe kama Kutoka 20:25 ilivyokuwa nasema kwamba wakatengeneza mawe makubwa. Sisi tunachotafuta saizi ni kumtafuta Yesu kwa nguvu zote. Madhabahu yetu ni kuachana na vitu alivyosema mwinjilisti Daktari Maduhu. Anasa zinazofanya akili zetu, mawazo yetu yanaelemea kwake, kama simu, ulevi, uzinzi. Inawezekana pia mwingine sio mzinzi, umeoa, lakini wewe na tendo la ndoa usipopata unanuna, unachukia, unakasirika, hata Biblia huwezi kusoma, maombi huwezi mpaka upate tendo la ndoa. Wewe na wewe, hiyo ni madhabahu yako. Na kwa nini? Kwa sababu ndiko imani yako ilipo, ndipo raha yako ilipo. Wakati wenzio tunashangilia kwa Mungu kama Yoshua kwamba Mungu umenishindia vita ya Ai, wewe unataka kushangilia kwenye vitu ambavyo ni anasa ya dunia hii. Kwa hiyo sisi tujikite sana kwenye madhabahu ya mbingu ambayo ni kumwabudu Mungu kupitia Yesu Kristo, lakini pia sadaka zetu tukawatendee wale ambao wana shida na kuwafikia na kujenga kanisa. Ndipo Mungu atasikia maombi yetu kama alivyosikia maombi ya Yoshua katika madhabahu ile aliyojenga.
Mpenzi mtazamaji, ni uchambuzi makini kabisa kutoka kwa wachambuzi ambao kimsingi wanachukua nafasi yao katika kujifunza mambo haya na kuchimba kwa kina ili kuweza kuleta uchambuzi ambao ni makini sana. Nikukumbushe tu tuko somo la 7, uaminifu wa kiwango cha juu, ibada kwenye uwanja wa vita. Tunaona kwenye uwanja wa vita inatakiwa ifanyike ibada, lakini pia tumeenda pia katika ile aya ya Yoshua sura ya 8 ambapo tunaona baada pia ya kupigana vita tunaona wana wa Israeli sasa wakifanya madhabahu. Juma hili mpenzi mtazamaji linatukumbusha kwamba katikati ya mapambano na misukosuko ya maisha Mungu bado anapaswa kuwa kipaumbele chetu. Kwa hatua hiyo mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde.
BW Media, stay informed.
Na mpenzi mtazamaji, ni baada ya mapumziko mafupi hivi punde tumerejea tena katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka channel yetu pendwa ya BW Media. Na leo tuko katika somo la 7, utii wa kiwango cha juu kabisa. Tunaona namna ambavyo utii huu unaoneshwa katika eneo la vita. Ninaendelea pia kuzungumza na wachambuzi ambao kama nilivyokueleza na kuwatambulisha pale awali, tunaendelea katika somo hili makini kabisa. Mzee Masaka, tumeona sasa baada ya mambo mengi kufanyika, tunaona kafara, tunaona madhabahu. Sasa tunaona kuna maagizo ambayo Yoshua anapewa. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 8 mstari wa 32 mpaka 35, tunaona kuandikwa kwenye mbao za mawe, kwenye mawe. Nikikumbuka pale awali tunaona kwamba Mungu pia aliwahi kufanya kitu hiki kwenye hizi mbao za mawe kipindi cha Musa. Katika namna hii tunajifunza nini katika maisha yetu leo? Mbao za mawe. Kwa nini mawe?
Ya, kwa nini mawe? Naomba nisome aya hii ya kitabu cha Yoshua 8:32 hadi 35. Akaandika huko juu ya mawe hayo nakala ya Torati aliyoiandika mbele ya wana wa Israeli, na Israeli wote na wazee wao na maakida yao na makadhi yao, wakasimama upande huu wa sanduku na upande huu mbele ya makuhani Walawi waliochukua sanduku la agano la Bwana, huyo aliyekuwa mgeni pamoja na huyo mzalia, nusu yao mbele ya mlima Gerizim na nusu yao mbele ya mlima Ebali, kama Musa mtumishi wa Bwana alivyoamuru, ili awabarikie watu wa Israeli kwanza. Na baadaye alisoma maneno yote ya Torati, baraka na laana, sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Hapakuwa na hata neno moja katika hayo aliyoamuru Musa ambalo Yoshua hakulisoma mbele ya kusanyiko lote la Israeli na mbele ya wanawake na watoto na wageni waliokaa nao.
Tunapojifunza habari ya kuandika hii nakala ya Torati katika mawe, kwa nini mawe? Mawe yalitumika katika uandishi na yaliandaliwa vizuri. Tunajifunza hii katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 31 na aya ya 18, ambapo Mungu mwenyewe aliandika katika mbao mbili za mawe ambazo Musa mtumishi wa Bwana alizichonga na akapanda nazo katika mlima wa Sinai, na Bwana akaandika katika zile mbao mbili za mawe amri 10 zake, ambao ubao wa kwanza aliandika amri ya kwanza hadi ya 4 na ubao wa pili amri ya 6, ya 5 hadi ya 10. Kwa ni sehemu sahihi ambayo walikuwa wanaweka kumbukumbu katika mawe haya. Na hapa tunaona tena ikirudiwa na Yoshua akaandika katika mawe. Na tunaona namna ambavyo katika ile milima miwili Ebal na Gerizim walikuwa wamesimama wana wa Israeli katika makundi mawili wakikalilishwa, upande mmoja baraka endapo watakuwa katika Torati ya Bwana, na upande mwingine walikalili laana endapo wataasi Torati ya Bwana. Na sisi watu wa uchapishaji tunaelezea kuhusiana na nguvu ya maandishi, kwamba maandishi ni ujumbe ambao ukiandikwa katika maandishi au katika machapisho ni ujumbe ambao haubadiliki, unasema ukweli kama ulivyo na hauogopi sura ya mtu, cheo cha mtu, na ni ujumbe ambao ukimfikia mtu unamfikia jinsi ulivyo. Ni ujumbe ambao unapomfikia mtu na anaposoma unaongea naye moja kwa moja na kumsaidia kuona njia ya wokovu na kumsaidia kutengeneza maisha yake. Kwa anaongea na maandishi ambayo yana nguvu ya pekee ya kubadilisha maisha ya mtu ya kiroho endapo maandishi atasoma na atayaamini na kuyafata. Kwa katika kwa uandishi wa ambao hizi za mawe ambazo Yoshua aliandika nakala ya Torati baada ya Wanaisraeli kukalili na baraka na laana, tunaona namna ambavyo ilitumika katika kuwafanya Waisraeli kwanza wasisahau, lakini pili wajifunze namna ya kumcha Mungu. Kwenye kitabu kile cha Zaburi 78 fungu la 7 inazungumzia hivyo kwamba ili wasisahau. Na unapotunza maandishi, unapoandika inakufanya pia usisahau, na unaendelea kujikumbusha pale unaporudi katika yale maandishi unajikumbusha, kwa inakufanya usisahau. Lakini jambo la pili, kumcha Mungu. Kwa katika kuandika katika haya mawe kuna mambo haya mawili. Kwanza inatunza kumbukumbu, lakini pili inawafanya watu hawa wamche Mungu siku zao za maisha yao. Maana tunajifunza pia Mungu aliweka katika kitabu kile cha Yeremia 31 aya 33, Mungu anafanya agano jipya na wana wa Israeli, anasema nitaandika sheria yangu ndani ya mioyo yao. Unaposoma maandishi yanakaa moyoni, na hivyo Roho wa Mungu anakukumbusha pale ambapo unataka kwenda tofauti na sheria ya Mungu au torati ya Bwana. Roho wa Mungu anakukumbusha kwamba hii ni jambo si sahihi. Ndio maana kuna katika zile sheria kuna usiue, usizini. Kwa hiyo inakukumbusha. Kwa maandishi yanakufanya unapoyasoma yanakaa kichwani. Na ndio maana katika neno la Mungu kwenye Zaburi 119 na lile fungu la 9 linazungumzia habari ya maandishi kwamba neno, moyoni mwangu nimeweka neno lako sije nikakutenda dhambi. Kwa neno la Mungu linapokaa moyoni, linakaaje moyoni? Unaposoma katika maandishi linakaa moyoni, na Roho wa Mungu anakukumbusha ili usitende dhambi au kwenda kinyume na sheria na torati ya Bwana. Kwa hiyo katika maandishi kuna nguvu, nguvu ambayo inabadilisha maisha ya watu. Wale wanaosoma maandishi na kuyafuatilia na kuonyesha, kuyatii na kuyaamini, yanawafanya waweze kuwa watu bora na wenye manufaa katika maisha ya sasa na katika maisha yale ya ulimwengu ujao. Asante.
Naam, asante sana mwinjilisti na mwongozaji wetu ndugu Elda Masaka. Mimi kuna kitu kinanitatiza kidogo hapa. Wakati nasoma, Mungu anamwambia Yoshua, nenda katoe mawe. Alafu kwenye mawe anamwambia paka chokaa. Alafu akishapaka chokaa aandike juu ya nini? Ya hiyo chokaa. Sasa nikawa nawaza tu kwa mawazo ya kawaida, chokaa mvua ikinyesha sinafutika ile. Sasa kwa nini waambiwe waandike juu ya chokaa? Kwa nini asingewaambia si kuna watu wa kutengeneza, wa kuchimba chimba, waandike kwa mundu, Lile jiwe watoboe toboe pale Torati ionekane, ile amri 10 zionekane, lakini ana opt kwa kutumia chokaa. Au chokaa inamaanisha usafi, lakini usafi wenyewe mvua ikinyesha na eneo la lile ambalo wametengenezea madhabahu pale, kijiografia wanasema lina mvua nyingi sana katikati ya ile milima miwili. Sasa alikuwa hajui tu mvua ya wiki moja itayeusha ile chokaa. Naomba mnisaidie kidogo hapo, asanteni.
Nashukuru kwa swali hilo zuri ili kupata uelewa mzuri kuhusiana na habari ya chokaa. Kwa nini chokaa? Jambo la kwanza, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, unapopaka chokaa katika mawe halafu unaandika, inaleta muonekano mzuri, hata kwa anayesoma inaleta muonekano mzuri. Lakini tunapozungumzia chokaa, namna chokaa inavyoandaliwa leo na matumizi yake ni tofauti na siku za nyuma. Chokaa kwanza inapatikanaje? Chokaa ni aina fulani ya mawe, sio kila mawe yanakuwa chokaa. Ni aina fulani ya mawe ambayo ni laini, yanachomwa kwa kutumia kuni au magogo makubwa. Wanatengeneza tanuru, wanapanga hayo mawe na kuni, yanachomwa. Yanapochomwa yale mawe yanalainika, yanatoa unga, na ule unga ndio unaitwa chokaa. Sasa unakuwa mweupe. Namna ambavyo walifanya zamani, baada ya kuchoma hayo mawe na kupata ile chokaa, wanaizika chini ya ardhi na inakaa kipindi kifupi kuanzia mwaka mmoja mpaka mitatu, ndio sawa wanaitoa, alafu ndio inatumika. Na inapokuwa imehifadhiwa chini namna hiyo na wakaitoa kutumika, inakuwa na nguvu zaidi ya simenti. Na hii tunajifunza katika makumbusho ya mambo ya kale, namna ambavyo walikuwa wanajenga majengo kwa kutumia chokaa na mawe, na hata leo tunayaona yakiwa mazuri katika uimara wake, na hapo zimepita karne nyingi. Kwa chokaa, namna ambavyo ilikuwa inaandaliwa zamani, ilikuwa inaandaliwa katika namna hiyo ili kuweza kukaa katika mawe ambayo inakaa muda mrefu zaidi. Leo chokaa tunaitumia, lakini namna tunavyoitumia inakuwa haiandaliwi katika namna ambavyo inaweza kukaa muda mrefu pasipo kuchujuka au ku-expire na kuonyesha kwamba mvua ikinyesha inaweza ikafutika. Kwa namna gani ambavyo walikuwa wanaandaa chokaa, wenzetu walikuwa wanaandaa katika maandalizi hivyo. Sio kuiandaa baada ya kuiandaa unaanza kuitumia hapo hapo, hapana. Unaweza kwanza chini na kaa kwa kipindi kuanzia mwaka mmoja hadi mitatu ndio unapoitumia. Kwa hiyo inakuwa na nguvu sana, nguvu zaidi ya simenti. Nashukuru sana, asante.
Naam, nishukuru Elda Masaka namna ambavyo umetuchambulia, hususan vijana wa miaka hii hatufahamu sana masuala ya chokaa. Ndio maana mchambuzi Mwambopo yeye akapata wasiwasi sana kwamba hii chokaa tunayozungumza ndio hii kweli, sasa inakuwaje? Na amezungumza vizuri pia kwamba kijiografia kule kulikuwa kuna mvua nyingi. Daktari Madu, nilikusikia vizuri katika mchango wako pale awali, hususa ukizungumzia hivi vilima viwili.
Naam.
Ya, Daktari Madu, nilikusikia vizuri katika mchango wako ukizungumzia vilima viwili, mlima Ebali na Gerizim. Hivi vilima vinaonekana ni vya maana sana, mmoja ukibeba laana zaidi na mwingine baraka. Kwa kizazi chetu unaona ni ujumbe gani hasa tunaweza tukaupata kupitia vilima hivi viwili?
Naam, hapa ndipo kuna muunganiko wa somo letu. Kumbuka tunazungumzia utii wa juu kabisa katikati ya vita. Ukiangalia lile fungu la kukalili tulioliona, ukiangalia yote tuliyojadili, hebu unganisha hizi nukta. Kwanza, baada ya kuwa umeweka agano na Mungu, baada ya kuwa umesherekea, umekula ukumbusho wa Pasaka wa meza ya Bwana, sasa umeweka madhabahu, umetoa matoleo yako, zaka na sadaka, hapo ni kanisani. Inakuja habari hii ya vilima hivi viwili. Niseme hivi, maisha yana vilima hivi viwili, Ebali lakini na Gerizim, laana na baraka, mema na mabaya, na ni ngumu kutenganisha maisha na hivi vitu viwili. Katika Kumbukumbu la Torati 28, wakati inawekwa bayana zile baraka zinafuatiwa na laana. Kwa hiyo baraka inapokuwepo tambua hakuna laana, ila inapokuwepo laana tambua hakuna baraka. Kwa hiyo vilima hivi katika maisha yetu leo sasa kuna uhusiano gani baada ya kuona maisha yana pande hizi mbili? Niruhusu Tufungue pamoja Kumbukumbu la Torati 30:19. Anasema nazishuhudia mbingu, Kumbukumbu la Torati 30:19, mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Pale Gerizim baraka ziliweza kutamkwa, ziliweza kutajwa, ikawekwa Kumbukumbu la Torati. Lakini katika kilele cha Ebali laana ziliweza kutamkwa, ikawekwa Kumbukumbu la Torati juu ya laana. Kwa hiyo unachagua tu upate kipi kati ya hivi, na uchaguzi wako ni upi endapo utaisikiliza kwa bidii sauti ya Mungu. Endapo utachagua utii katikati ya vita, ndipo utaweza kuamua kupata baraka. Mwisho kabisa, jifunze kwamba katikati ya vitu hivi viwili, jua namna gani utaweza kuipata baraka ya Mungu. Mungu huwa na mfumo wake. Mfumo wake ni upi? Mfumo wake ni utii, kitu ambacho tumekizungumzia. Utii huja kwa ibada. Ibada ni pamoja na matoleo. Ibada ni pamoja na dhabihu safi ya moyo. Utii nusu sio utii timilifu. Huwezi ukasema unafanya nusu unaachia, hapana. Utii nusu ni sawasawa na utii sifuri. Kwa hiyo jifunze kufanya utii wa juu kabisa, utii timilifu, ili baraka iweze kukupata. Asante.
Naam, bado tunaendelea kuangalia namna hizi mbao za mawe zilivyokuwa zinamaanisha hasa. Tukiendelea hapa Mwinjilisti Baraka, tunaona miongoni mwa sababu za kuandika hizi sheria kwenye mawe ni kwamba kulikuwa kuna hatari ya kumsahau Mungu. Kwa hiyo sasa ili Mungu asahaulike, ilikuwa ni vizuri vizazi hivi vitakapokuwa vikisoma katika zile mbao za mawe vikumbuke. Pia tukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati fungu la 8 mstari wa 11, maneno pale tunaweza tukanukuu kwamba usimsahau Bwana Mungu wako. Sasa natamani kufahamu kutoka kwako, kuna hatari ya kumsahau Mungu. Mambo gani hasa tunayoyapenda yanayoweza kufanya tuweze kumsahau Mungu? Fungu hili linaonya juu ya hatari ya kumsahau Mungu, hasa mambo yanapoenda vizuri. Je, kwa nini hili ni rahisi sana kutokea katika maisha yetu ya leo? Yaani mambo yetu yanapokuwa yakituendea vizuri, huna changamoto yoyote, ni rahisi sana kumsahau Mungu. Ukihusianisha na hizi mbao za mawe, tunajifunza nini hapa?
Naam, asante sana. Swali lako ni very tricky na ni gumu kidogo, sio la kukimbilia. Kumbuka ile Kumbukumbu la Torati 8:11, amewaambia wasimsahau Mwenyezi Mungu. Na sio tu wasimsahau Mwenyezi Mungu, washike amri zake na masharti yake yote. Alafu pale 12 hujasoma tu, anawaambia mtakula, mtashiba, mtajenga nyumba, mtakuwa na ng'ombe na kondoo wengi. Kwa mantiki hiyo, wewe mtoto ambaye unajua umekulia maisha ya kimaskini, ndio taabu yako hiyo. Mungu anapokubariki bado anakusii usimsahau. Pale ambapo umeanza kujenga nyumba usimsahau. Pale ambapo mezani umeanza kushiba, ulikuwa unapiga deshi ndefu, sasa umeanza kushiba usimsahau. Pale ambapo watoto pale wanaanza kucheza nyumbani kwako usimsahau. Kwa nini nasema usimsahau? Kwa sababu ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati 8:20 kule, anasema msipo mtii Mungu mtaangamia kama wa mataifa wanavyofanyaje, angamia mbele yenu. Kwa lugha nyingine, wewe ambaye una neema ya nyumba, chakula pale, mnaweza mkaishi na ni kijana kama mimi, bado hata hujaanza kuzeeka, umejipata. Mwenyezi Mungu anakusihi sana, shika amri zake, fuata maagizo yake. Ukiacha, unavyoona watu wanalia njaa, na wewe utalia njaa hivyo hivyo. Unavyoona watu hawana pa kukaa, na wewe Mungu atakupiga, hautapata sehemu ya nini? Ya kukaa. Lakini unaweza useme, mbona kuna watu wapumbavu tu wamefanikiwa mpaka wanazeeka. Mungu anasema wewe haujui wanachopitia. Kumbukeni, kadiri unapofanikiwa ndivyo na matatizo yanafanyaje? Yanaongezeka. Kwa unaweza ukawa na mali nyingi zote unazimalizia kutibu kisukari, kutibu pressure, wetu ukoo wenu kazi yenu kuzika, na wakununua majeneza ni wewe. Kwa nini? Kwa sababu bado umtii Mungu. Hebu tumtii Mungu. Alafu tunaponeemeka sasa kwa kujenga nyumba nzuri kama hii Kumbukumbu la Torati 8:12 inavyosema, tunavyokula chakula kizuri pale mezani, Tunavyoanza kujipata vijana, tusisahau torati ya Mwenyezi Mungu. Tunavyosema torati inamaanisha amri 10 za Mwenyezi Mungu na yote ambayo Mwenyezi Mungu amesema tusifanye, tusiyafanye. Tumtegemee yeye, na kwa kufanya hivyo tutakula 100% duniani na 100% wapi? Mbinguni. Asante.
Nishukuru mchambuzi Mwambopo kwamba wakati fulani tunapopata elimu nzuri, maisha mazuri, kila kitu kinakaa vizuri. Tunaacha, kama ni vijana unakuta walikuwa wanaenda kuswali wanaacha, walikuwa wanaenda kusali wanaacha, anabadilisha mfumo mzima wa maisha, unakuwa tena sio ule ambao ulikuwa wa unyenyekevu. Hii ni hatari sana. Tunaendelea. Mzee Masaka, nilikusikia vizuri pale ulipokuwa ukichambua vizuri kuhusiana na mawe pamoja na chokaa. Sasa tukilileta kwenye uhalisia sasa wa maisha yetu, tuko katika ulimwengu ambao unakimbia leo kwa kasi. Tunawezaje kuandika sheria juu ya mawe ya mioyo yetu?
Asante kwa swali zuri. Naomba nisome kitabu cha Yeremia 31 aya 31 alafu tutaenda 33. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. 33. Baada ya agano hili ndio nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, maana nitawasamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Hapa Bwana anasema kwamba katika hasa ile aya ya 33 anasema kwamba nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Sheria anayetia mioyoni mwetu ni Bwana, ni Mungu mwenyewe. Yule aliyetoa sheria katika mlima wa Sinai na akaandika katika mbao mbili za mawe kwa chanda au kidole chake. Na anaposema chanda hamaanishi kidole kama kidole. Chanda inamaanisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anayeandika sheria ndani ya mioyo ya wanadamu leo kwa kizazi hiki kipya ni Roho Mtakatifu. Tunapokubali kujisalimisha kwake, anaandika. Anaandikaje? Kwanza kwa kujifunza sisi wenyewe neno la Mungu na kuliamini. Roho Mtakatifu anatusadikisha ndani ya mioyo yetu kwa neno tunalojifunza, kwa sheria tunayojifunza, sheria ya Mungu, Torati, na hivyo anaiandika yeye mwenyewe na anaitia ndani ya mioyo yetu ili tusisahau na iendelee kutukumbusha pale ambapo tunataka kukosea. Roho wa Mungu ndani ya mioyo yetu anatukumbusha hii ni dhambi, acha. Hili ni kosa, acha. Kwa ni Roho Mtakatifu ndio anayeandika, hatuandiki wenyewe. Roho Mtakatifu anayeandika. Anaandikaje? Fungua moyo wako. Ile kitabu kile cha Ufunuo anasema kwamba nabisha nasimama mlangoni, mtu akisikia sauti na kufungua moyo wake, nitaingia na nitakaa kwake, nitakula naye. Kwa Yesu kupitia Roho Mtakatifu anabisha leo ndani ya mioyo ya vijana na watu wazima na watoto. Unapofungua ndani ya moyo wako anaingia. Unafunguaje? Kwa njia ya kuamini. Asante.
Nishukuru Elda Masaka namna ambavyo umefafanua kwa kina namna ambavyo tunaweza kuandika hizi sheria, inaweza kuandikwa katika mioyo yetu. Lakini bado niko nawe. Tukienda katika kitabu cha Yoshua 18 fungu la kwanza na la pili, tunaona pale kwamba tunapaswa kutamani uwepo wake maishani mwetu, uwepo wa Mungu. Lakini pia tunaona kwamba Yoshua anasimamisha hema ya kukutania pale Shilo. Hii ilikuwa kabla ya kuigawa nchi yote. Ni ujumbe gani tunaupata leo? Kwa sababu tunaona sasa wameshashinda, wako pale Shilo na anatakiwa agawe hii nchi kwa kulingana na yale makabila na wana wa Israeli namna walivyo, lakini tunaona kwamba anasimamisha kwanza hema ya kukutania. Tuna ujumbe gani tunaupata hapa?
Hapa tunapata ujumbe mahususi sana hasa kwa wetu leo.
Tunapozungumzia habari ya kuwa na shauku ya kuwepo kwake, habari ya kusimamisha ile hema kulingana na kitabu cha Yoshua 18 aya ya kwanza na ya pili, naomba ninukuu hiyo aya alafu nitoe maelezo ya msingi sana hapo. Kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutana pamoja hapo Shilo, wakasimamisha hema ya kukutania kuko nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Zilisalia katika wana wa Israeli kabila saba ambazo hazigawiwa bado urithi wao. Hapa tunaona namna ambavyo wana wa Israeli walisimamisha ile hema ya kukutania kule Shilo. Na anasema kwamba nchi ilikuwa imeshindwa mbele yao. Kusimamisha huko hema kuna maanisha jambo la kwanza, uwepo wa Bwana katikati ya watu wake. Maana kwenye kitabu kile cha Kutoka 25 fungu la 8 anasema, na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa patakatifu hapa panamaanisha hema ya kukutania au ambao Musa aliambiwa ifanye, na alipewa ramani kabisa ile hema ya kukutania katika mlima wa Sinai. Na ile hema ya kukutania ilikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa patakatifu, sehemu ya pili patakatifu pa patakatifu, ambapo palikuwa panakaa ile sanduku la sheria za Mungu au amri 10, sanduku la agano lilikuwa linakaa katika chumba cha pili patakatifu. Kwa hiyo jambo la kwanza, kusimamisha hema kuna maanisha uwepo wa Bwana katikati ya watu wake. Na ahadi hiyo ipo kwetu pia leo. Mungu ameahidi kwamba atakuwa pamoja nasi zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo aliwathibitishia uwepo wake Mungu kwa njia ya ishara ya kusimamisha ile hema ya kukutania. Lakini jambo la pili, iliwakilisha ushindi. Ushindi baada ya pambano na vita ile, walipata ushindi. Na walipata ushindi kwa sababu walimtanguliza Mungu kwa wa kwanza, na vita hii walimwachia, maana Bwana ni Bwana wa vita, pambana kwa ajili ya watu wake. Na hivyo jambo la msingi sana, unaposimamisha hema, yani unapotanguliza uwepo wa Bwana katika maisha yako, utazamie ushindi katika maisha na pambano la kiroho. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, tunakutia moyo kwamba katika maisha yako, katika kila hatua unayopiga katika maisha ya kiroho, simamisha hema. Tambua uwepo Bwana katikati yako, na hivyo itakuthibitishia kuwa na ushindi katika maisha ya kiroho. Na Mungu ameahidi kuwapigania watu wake katika kila hatua endapo watamtanguliza yeye, na hivyo inathibitisha uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Uwepo wa Bwana katika maisha ya kila mmoja wetu unatusaidia kusimama imara na kukabiliana na changamoto katika maisha haya na dhoruba, na hivyo inatuthibitishia ushindi kwa maisha na pambano la kiroho. Asante.
Naam, ni shukuru Elda Masaka namna ambavyo umetuongoza kuonesha kwamba Mungu anapaswa kuwa wa kwanza katika kila jambo tunalolifanya. Tusiwe na haraka ya kufanya mambo yetu kabla hatujamtanguliza Mungu. Tunajongea katika hatua za mwisho kabisa. Wachambuzi ni washukuru kwa namna ambavyo tumeendelea. Sasa tunaenda katika nyanja tunasema ya mwisho kabisa. Mchambuzi Baraka Mwambopo, kitu gani ambacho mpenzi mtazamaji anaweza akatoka nacho katika somo la juma hili?
Asante sana. Asante na kushukuru kwa kunikaribisha. Mimi nitakuwa na mambo matatu leo. Ndugu yangu Madu husema manne, mimi nitaanza na matatu. La kwanza linasema kumbuka. Kumbuka nini? Baada ya kila ushindi, kumbuka kumjengea Mungu madhabahu. Kumbuka kutoa sadaka. Kumbuka kurudisha shukrani ya ushindi wako. Kwa kufanya hivyo unajitengenezea ushindi mwingine mbele yako. Lakini la pili ni utii. Utii nini? Tii torati ya Mungu kama ilivyoandikwa. Na hapa hatuishii torati tu, tunaenda torati, tunavuka, tunaenda manabii, tunavuka, tunafika mpaka kwenye Injili. Tii kila neno la Mungu lililowekwa wazi mbele yako, kwa sababu Mungu ameshaandika juu ya chokaa, yapo wazi. Biblia saizi zinapatikana kila sehemu. Mpaka sasa hii tunatumia YouTube kukufundisha wewe. Hayo yote tu na kutafuta wewe uwe mtii. Hauna mahali pa kukimbia kwamba mimi sikusikia neno. Na cha mwisho, chagua. Kila siku simama katika hii milima miwili. Alafu Chagua baraka badala ya nini? Ya laana. Chagua uzima badala ya nini? Ya mauti. Na utachaguaje? Kubali leo kwamba Yesu ni Bwana na Kristo, lakini pia na Mwokozi wa maisha yako. Ukifanya hivyo itakuwa vizuri. Na ninakuachaje? Nakuacha na Waebrania 10 mstari wa 16 inayosema, nitatia sheria zangu mioyoni mwenu au mioyoni mwao, na katika nia zao nitaziandika. Kila mtu katika moyo wake anajijua, huwa anasikia sauti inayomwambia usifanye. Kwa uisikilize, na ni Mungu anaongea na wewe. Tukifuata haya matatu, naamini kabisa tutaitwaa Yeriko. Asante.
Naam, vitu vinne katika somo hili. Nakupa formula, hiyo formula hayo mambo manne ina hizo nukta nne. Ni kwa namna gani sasa utaweza kushinda vita ya aina yoyote ile. Nukta ya kwanza ni utafute kwanza ufalme na haki ya Mungu. Utakapokuwa umeupata, hayo mengine yatakuja. Kitu cha pili, nukta ya pili, weka agano na Mungu wako. Agano hili unaliwekaje? Ikiwa hujabatizwa, kabatizwe, kwani ndilo agano. Ikiwa haujaweka agano na Yesu Kristo, huenda umebatizwa ndio, lakini bado agano lako liko sehemu nyingine. Hebu sasa fanya agano na huyu Yesu. Kumbuka tunaongelea vita, wakati ambapo mambo yanakuwa mengi, yanakuwa mabaya. Badala wewe ya vita kukutesa na kupanic, usipanic, wewe relax, weka agano na Yesu. Nukta ya tatu, tengeneza madhabahu ya kuaminika iliyo katika Yesu. Madhabahu hiyo unaweza ukaifanya wewe mwenyewe. Madhabahu huhusisha matoleo. Toa zaka na sadaka kanisani, toa sadaka kwa watu wahitaji, kwa moyo wa ridhaa, kwa moyo wa kupenda. Vunja vimadhabahu vingine vyote ambavyo vinaweza vikakuondoa kati yako wewe na agano uliloliweka na Mwenyezi Mungu. Na nukta ya nne ambayo ndiyo ya mwisho sasa ni kwamba nenda ukiwa na amani moyoni kwamba hata kabla ya kuingia vitani, ikiwa umeweka agano na Mungu, ikiwa umefanya madhabahu sahihi na iliyo bora na Mungu, vita hiyo ni amini na hakika utaweza kushinda. Upo kazini, mambo yanakuwa magumu, upo nyumbani, familia ina migogoro, katika eneo lolote lile la maisha, weka kwanza vitu vya kwanza mbele, utii, kisha uone katikati ya vita ambayo unaipitia namna gani mambo yanaweza yakawa mazuri. Asante.
Naam, ni nafasi yako pia Mzee Masaka. Mpenzi mtazamaji anatamani pia kufahamu kwa ufupi juma hili tunatoka na kitu gani?
Katika juma hili tunatoka na kitu kimoja tu, utii. Utii ni kila kitu. Huwezi kuzungumzia ibada kama hakuna utii. Huwezi kuzungumzia madhabahu kama hakuna utii. Kwa hiyo tunapozungumzia somo la juma hili tunamaanisha utii. Na utii ndiyo ibada ya kweli. Mungu anapendezwa na utii. Na ndio maana nimenukuu kitabu kile cha Mhubiri 12 fungu la 13 kwamba hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu na ushike amri zake, maana hii ndiyo impasayo mtu. Kila mwanadamu, kila ambaye ni uzao wa Adamu, wewe unayetuangalia katika kipindi hiki, unapaswa kumcha Mungu, jambo la kwanza. La pili, kushika amri zake. Vitu viwili huwa huwezi kuvitenganisha. Yaani hii ndiyo jumla, hitimisho la yote katika yote katika maisha ya mwanadamu, maisha ya kiroho ni utii na uchaji Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia uchaji Mungu bila utii hakuna. Kwa tunachotoka nacho ni kwamba tunapaswa kumtii Mungu kwa kila neno lake, imeandikwa, tuonyeshe utii. Asante.
Naam, ni shukuru wageni wetu na wachambuzi kwa namna ambavyo mmeshiriki nasi katika kipindi cha leo. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba tulikuwa tunazungumza na kujifunza somo la 7 lenye kichwa kinachosema utii wa kiwango cha juu sana kwenye uwanja wa vita. Katika vita tumeona namna ambavyo Tunapaswa kuendelea kuwa watii. Kimsingi unapopambana na changamoto zako juma hili, kumbuka uaminifu wako kwa Mungu ni silaha yako ya ushindi. Kama ambavyo tumekuwa tukiangalia katika kitabu kile cha Mathayo 6 fungu la 33, ni nukuu kidogo, inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Katika channel yetu ya BW Media, mpenzi mtazamaji, somo la juma hili tunasisitiza sana pia swala la maombi. Katika changamoto unayoipitia usisahau pia kuomba. Katika kuomba unajinyenyekeza kwa Mungu na mambo yako yatakaa sawa. Usiache kuendelea pia kufuatilia vipindi hivi kila juma. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, mtandao wa X, bila kusahau channel yetu pendwa ya YouTube. Pale unaweza kucomment, kusubscribe na kushare kwa watu wengine wengi katika maeneo mbalimbali ambao wanakuwa wanaweza kutufuatilia. Hapa ndipo tamati ya kipindi hiki, lakini kabla hatujatamatisha kabisa tupate ombi kutoka kwa Mwinjilisti Masaka.
Basi tuombe. Asante Mungu wetu kwa kipindi kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia katika somo hili la 7. Ni somo la pekee katika maisha ya kiroho, namna ambavyo tumejifunza kuhusiana na utii wa kiwango cha juu kabisa, hasa katika eneo la vita. Katika maisha ya kila mmoja wetu tunapitia vita ya kiroho, na ili tuweze kushinda tunapaswa tuonyeshe utii kwako tena wa kiwango cha juu kabisa. Tuongoze tuweze kukucha wewe Mungu wetu na kushika amri zako. Na tunapokumbana na changamoto hasa katika maisha ya kiroho, maombi yanatupatia ushindi. Tunamwombea anapitia vipindi hivi, mbariki wakati fulani. Wapo ambao wamepitia katika changamoto, wapatie ushindi. Kwa kutazama wewe Mungu wetu, wapatie ushindi, na zaidi utubadilishe tuandalie kwa ajili ya maisha ya milele. Tunajikabidhi tukiomba neema yako, ni katika jina la Yesu, amen.
Na mpenzi mtazamaji, kwa niaba ya timu nzima ya BW Media, mimi ninaitwa Watson Mwakijola, lakini nyuma ya kamera alikuwepo William pamoja na Joshua. Hawa wametuwezesha kufuatilia na kuongoza kipindi hiki kikakujia kwa namna ambavyo kimefanikiwa. Niwakaribishe tena wapenzi wachambuzi katika kipindi cha juma lijalo. Naamini tutakuwa na mada makini sana ambayo mpenzi mtazamaji ataendelea kubarikiwa nayo na itamsogeza zaidi kwa Mungu. Barikiwa.